Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Nicole kuwa ameandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story kwenda kwa Harmonize pamoja na Posh Queen, ambako Nicole bwana, huu ujumbe wake ameweza kuandika kwamba wavuta bangi maarufu wakiongozwa na rais wao ko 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 wanapenda misambwanda. Sasa ko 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 ni nani? Watu wanasema ni Harmonize Konde Boy Mjeshi. Kutokana na hiyo ndo nembo yake, alama yake k, k, k. Naona bwana yao yao. So anasema ukidumu na kiongozi wao, yani rais wao, anasema zaidi ya miezi miwili, basi ujue hauna marinda. Unaona bwana kwamba ukidumu na Harmonize kwenye mahusiano ya kimapenzi zaidi ya miezi miwili, basi huna malinda. Au akaja akasema kumeanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba je, na sisi tunaovutishwa hizo bangi tunasemaje? Yakaja akasema huyu ni wivu tu kusikia Posh anaolewa, hana lolote. By the way, Posh Queen aliweza kufanya interview siku ya jana pale Clouds, alafu na kuzungumza kwamba tayari zile mipango za awali kutoa mahari na kila kupeleka barua ya posa na kila kitu na wazazi kumfahamu Harmonize, vyote ameshavifanya. Na Posh Queen anasema kwamba wazazi wake wanampenda sana Harmonize. Jamani, humble, tulivu, hana papara, ametulia, mpole. Ni tofauti na vile ambavyo anaonekana nje ya mitandao ya kijamii. Kwa sababu kwamba mbona makasiriko Nicole, ama msambwanda wako hauonekani nini? Yakaja akasema kwamba itakuwa na yeye katolewa, kwa sababu kwamba huyu naye katoa siri zetu za kambi. Kwa sababu kwamba yeye inamuuma nini, kwani kuna marinda yake yamepotea? Phew, anasema halafu sasa hivi mambo ya marinda it's not a big deal for nowadays. Yakaja akasema du, kumekucha sasa, kwa sababu kwamba anauza nguo bei nafuu. Huyu akaja akasema kwamba du, hii mbona ya moto jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba kuku maji bwana. Sasa kwamba na hasa hiyo ndo kazi yake, wewe umeyajaza hivyo ili kwamba ili wa ana maana gani huyu? Ameandika matusi kweli hapa. Akaja akasema kwani Nicole ana malinda? Sema hana maajabu kitandani. Kwa sababu kwamba wivu baada ya kumsikia Posh kasema Makonde kapeleka barua, bado hajasema na atasema. Kwa sababu kwamba nyie aliye mtatua kwani ni Harmonize, mbona anaonekana? Yakaja akasema kwamba Wakorinto. Yakaja akasema kwamba basi hii ni noma. Kwa sababu kwamba ulijaribu watu kwamba ulijaribu watu hii field. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema wewe acha kuchangamke leo weekend na michopa kisha fika kichwani, tutakomenti mpaka. Sijui maana gani huyo. Maandika ovyo ovyo kweli kweli. Au mwingine pia akaja akasema kwamba yashamkuta ndio maana anaongea hivyo. Yakaja akasema yeye katolewa nini? Kwa sababu kwamba sasa yeye ataachwaje kwa mfano? Kwa sababu kwamba tembo mioshi. Kwa sababu kwamba sasa na wao walienda kutengeneza makalio kwa ajili ya nini? Kama hawakumaanisha hivyo, wasituchoshe, wote hawana marinda, hata yeye pia Nicole anayezungumza. Mwingine akaja akasema kwa hiyo unataka kusema Posh Queen hana marinda maana kavuka miezi miwili? Yakaja akasema na Kajala na Wolper pia na mzungu pia hawana marinda. Kwa sababu kwamba kitaalam tunahitaji hii. Kwa sababu kwamba uzuri wa dada Nicole huwa haongei uongo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo na wewe huna marinda pamoja na Nicole, au mlijuaje kama hamjapita hiyo njia? Yakaja akasema pia kwamba hatuna ndio kama unavyotuona. Yakaja akasema siku zote mti wenye matunda ndio upigwa mawe, analo Nicole. Yakaja akasema kwamba miti mingi huwa unakuwa na kwamba miti mingi huwa inakuwa na majoka huku juu.
Yakaja akasema pia kwamba ila Marinda, sasa kwamba Marinda ndo manini jamani. Yakaja akasema wivu ni mbaya sana, kwa sababu kwamba ila Nicole naye hajioni hilo ziwa lake, utasema wakala wa Tanga Fresh. Yakaja akasema kwamba unatulingishia kalio lako kubwa, unategemea akili za kwamba unatulingishia akili kwamba unatulingishia kalio lako kubwa, unategemea akili yetu iwaze nini? Kama vipi makalio ya hamie mbele. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo unataka kusema na yeye hana malinda kwa sababu alikuwa naye Harmonize, lakini yeye alikuwa naye ndani ya wiki tu akawa ameachana naye. Sasa Nicole anasema ukidumu na Harmonize ndani ya miezi miwili basi ujue hauna malinda, kwa sababu kwamba sema pameanza kuchangamka, Insta yetu inarudi. Kwa sababu kwamba sasa wewe sema na uvivu wako yasa kwamba hata yeye hana kwa sababu alikuwa na Harmonize. Kwa sababu kwamba wivu tumemjaa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Kajala hana. Kwa sababu kwamba mjinga huyo. Yasa kwamba na dada Nicole alivyo na maneno. Yakaja akasema kumeanza kunoga. Huyo akaja akasema da mishangazi bwana. Kasa kwamba mtoto kautaka ameanza shobo, labda zibe pengo la Poshy. Yakasema kwamba mimi nilijua tu jamaa atakuwa anafumua malinda. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hana marinda. Kwa sababu kwamba tumuulize Kajala kama na yeye anayo au hana. Kwa sababu kwamba ndiyo maana sheria ya grupu la P Square sharti lao ni moja tu, no kuvuta any kind of cigarettes. Yakasa kwamba yani hao wavuta bangi ni bora marinda wawe kwamba yani hao wavuta bangi ni bora marinda wawe wanakuja tunawapa watu kama sisi kama wanapenda kuliko kuharibu wanawake, kwani wakienda kujifungua wanateseka sana. Yakaja sasa kwamba huyo Nicole yeye hayo marinda anayo, anasema kwamba mkalio wote huo kweli aache kufumuliwa.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.